Hello, welcome back to my YouTube channel. This is Evelyn Kamugisha Migabo. Leo niko hapa. I want to share something with you guys. I want to say about four types of friends that we meet in life. Four or five that we meet in our lives. Na tunawapatanga na hatujui. So nikimaliza, you will go in your contact, uende kwa contact zako, uende kwa marafiki zako, uangalie huyu ako angle gani, which huyu ni rafiki yangu kivipi. So the number one friend nimeziandika hapa. It is a friend that does not add or reduce anything in your life. Hawa watu, these are the kind of people that we meet in life. Umeshaona rafiki hakwambiagi you are smart, hakwambiagi you are not smart, yuko tu pale, hawezi akakwambia go on with this business ama this is not the type of business you are supposed to do. Yeye ako tu, he does not add, he or she does not add, he or she does not reduce. Ukimwambia unaonaje, iko tu mimi uko sawa, unaonaje, nataka kwanza hii business yani yeye hawezi akakwambia this one is bad, don't go about this, this is what fits you, this is what, yani hawezi akakuadvise. And I've come to realize this kind of friends mara nyingi wanakuanga hypocrite, hawataki mkosane, so hataki akwambie uko vibaya. But I would like to tell you something. Best mzuri ni yule anakwambia do this, hii suruali haikutoi smart, this is what you're supposed to put on. That is number one. Number two, a friend that comes to you because of what you have. Hawa ni marafiki. They don't love you because their love is genuine. No, wanakupenda sababu ya kale ka kitu wanataka kwako. For example, maybe you are talented, kuna kitu anaona akitembea na wewe atapata. Maybe kuna ka experience fulani akitembea na wewe atapata. Maybe uko na kapesa akitembea na wewe atapata. So they are not there because wanakupenda, because of who you are. No, but they are there because of what they gain from you. So we need to be very careful na my friends wenye how these kinds of friends pigika tu kidogo ama usote tu kidogo ama uingie tu kwa shida kidogo, hutawahi waona mahali walipita. Sababu gani? Sababu hawakukupenda kiukweli. Kuna kitu walikuwa wanataka ndani ya maisha yako, and that's why walikuwa nyuma yako. They did not love you. Sio kila besti anakupenda, no. Kuna wengine they wako hapo because of what they gain from you, maybe your mind, maybe utaona kuna best saa zile amepigika ndio anakumbuka, hey, let me remember someone, anakupigia simu. Saa zile ako sawa, hata umuoni ye kapesa kake kakiingia, hata ukimuita hachukui simu zako. Why? Because yeye anakutafutaga tu sababu iko na shida. So mtu kama huyo si ati anakupenda kiukweli. Number three, a friend that you meet in life and turns you from good to bad, from bad to worse. Tumesikia hiyo? Unaona hiyo those kinds of friends. Kuna wale ma friends when you meet them, kama ulikuwa mtu mzuri kidogo, unaenda unakuwa bad. Kama ulikuwa bad, ndo unakuwa worse kabisa. Lazima look at yourself today. These kinds of friends that I have met in my life, hawa ni my friends na wamenisaidiaje? Angalia, before you haukuwa unakunywa pombe, today you can drink. Before haukuwa na spirit ya kutembea na mademu na kulala na mademu, leo wewe ndio number one kulala na mademu. Lazima uangalie the kinds of friends. Wakati ulijuana na huyu mtu, kuna mtu unaona in your life ni wakati tulipatana na yeye, I used to go to church, but since nipatane na huyu friend, hata kanisa siulizwangi, hii kanisa sijui mlango wa kanisa inakaanga aje. Lazima you have to think. Usiendeende tu because oh, he is my friend. No, angalia anakutoa wapi, anakupeleka wapi, anakusaidiaje. Kuna mwingine anakupata ulikuwa unafanya biashara, but since mpatane anakuambiaga tu akula, kwani ni nini, pesa ingine itakam. Before you used to save, you don't save anymore. Hausavingi pesa, pesa zote zikiingia you eat, unakula tu. These are other friends that we meet in life, friends ambayo wanatupata from bad, wanatuacha tukiwa worse. Number four kind of friend. Number four, this is the let me say kwanza na yeah, number four ni wale marafiki Unashindwa, hawa marafiki walikuwa marafiki yangu kwa sababu walikuwa wananihurumia ama kwa nini? These are the kind of friends wako there because you are poor, wao wako juu yako kipesa. So it's like you are slave to them, because anajua nikikuita Chris, uko wapi? We huyo umeenda. Well, Chris, can you come? Why? Because anajua yeye anataka awe tu juu yako kipesa. Ile siku utajaribu wewe kufanyikiwa, ana disappear and you are like, now that tunatoshana kipesa ama kimaisha, this is when we were supposed to be friends, this is when we were supposed to be close. How comes mimi pia nimeanza kupata kakitu, sasa huyu mtu ananitoroka? Unashindwa, je, alikuwa ananihurumia? Utakuja kugundua hawa ni wale marafiki alikuwa anataka wewe tu ukuange chini, uishi tu ukimuomba, wewe usiwahi jisaidia anything in life. Ukianza kupanda na yeye, ukianza kupanda ufikie kiwango chake, anadisappear. But this is not how it's supposed to be. We supposed to be glad when our friends pia wanapata kakitu. Usifurahie mtu kuishi yeye akikuomba, "Please nitumie ka 2K," hata wewe akutumie. The number last friends, these last ones, we call them divine connections or divine helpers. These are friends that changes our lives from nobody to somebody. Unaona, these are kind of people now. These are kind of friends that we all need in our lives. Huyu ni yule rafiki akikupata ulikuwa chini, ana make sure amekuinua. Career yako ilikuwa chini, anakupea ideas, hakuangi na jealous na wewe, anataka uendelee. Kama ulikuwa unaimba in this level, anataka uimbe in this, anaweza make sure akipata biashara amekucall, there is this one that is able to do it. These are the kind of friends, these ones we call them divine helpers, divine connections. And these friends, these kinds of friends, they are hard to find. Ni vigumu sana kuwapata, but wako wanakusaidia, wanakupandisha, and hao ndio watu tunafaa kustick na wao. Ukiona kuna friends anakusaidia, akipata kadeal anakwambia no. By the way, let me tell you something. Ukiona uko na friends anakwambiaga, "No, leo hujavaa vizuri, napendaga ukivaa hivi, this nguo haikupendezage, this hairstyle siipendi, napendaga ukiwa hivi." These are good friends, they want you to look nice, they want you to move forward in life, wanakusaidia from down, wanakupandisha juu. These are kind of friends that we need in life. So now nimemaliza. Go and look in your contact, in your cycle, angalia marafiki that you have. God bless you so much. Don't forget to subscribe, share and comment.